Ya 10 mstari wa 38 mpaka 42. Luka sura ya 10 mstari wa 38 mpaka 42. Ikawa katika kuenenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja mwanamke mmoja jina lake Martha, akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amechagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Narudia. Ikawa katika kuenenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja mwanamke mmoja jina lake Martha, akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pa Yesu akisikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Andika kichwa cha habari, kuchagua fungu jema katika maisha yako ambalo Bwana hatakuondolea. Kuchagua fungu jema katika maisha yako ambalo Bwana hatakuondolea. Tumesoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 10:38 mpaka 42. Sema amen. Wangapi waliwahi kusoma habari hii? Uliwahi kuisoma? Na inatueleza habari nyingi sana. Wakati Yesu ameingia katika kijiji kimoja kule Bethania, aliingia katika nyumba ya mtu mmoja anaitwa Martha. Huyu Martha alikuwa na dada yake au umbu lake anaitwa Mariamu. Sasa Biblia ieleza kwamba alikuwa amemtembelea, alikuwa anaishi, alikuwa ndani ya nyumba ya Martha. Huyu ni mtu na dada yake. Na bahati nzuri Yesu wakati anaingia mle aliwakuta. Sema amen. Sasa Mariamu alipoona Yesu ameingia, alimsogelea, akaketi, anamsikiliza. Huyu Martha kitu alichokifanya, yeye alianza kuhangaika kutafuta maji, amehangaika kutafuta labda mboga. Si kawaida ya mgeni akiingia nyumbani. Akaanza kutafuta vitu vingi, labda na mikate na vitu vingine. Akahangaika. Sasa amekaa muda mrefu anahangaika, anamtafuta Mariamu, mbona amekaa tu kwa Yesu tu, aje kunisaidia? Mara maji yameisha, mara nipike mboga, mara nilete sijui nini, mara kuni, mara hapana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Akasema hapana, mimi nimevumilia, nimechoka. Ikabidi amwendee Bwana Yesu. Akamkuta Mariamu amekaa, ameketi. Biblia inasema ameketi miguuni pa Yesu, anasikiliza maneno ya Yesu. Akamwambia, hapana, mbona mimi nahangaika na Mariamu yuko hapa? Yesu akamwambia Martha, alimuita mara ya kwanza, akarudia mara ya pili, Martha, Unajua mtu akikuita majina mara mbili ipo sababu tofauti na kuitwa mara moja. Tunamuona hata Samueli hakuitwa mara moja, aliitwa karibu mara tatu. Samueli, Samueli anaenda kwa Eli, ni wewe unaniita? Sijakuita, nenda. Samueli, Samueli anarudi tena kwa mama akikuita, sema mimi hapa. Akaitwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu Martha alifikiri Yesu atamuhurumia kwamba kweli nimekuona unahangaika, mara unapika wali, mara nini na nini, basi naomba Mariamu wewe uje uketi hapa. Na Mariamu akashughulika. Akamwambia jibu ambalo sidhani Martha alirudia kusema tena. Akamwambia Martha, Martha, sikiliza, Mariamu amechagua fungu lililo jema ambalo Bwana atamuondolea au hataondolewa. Haleluya. Tuna mafungu tumechagua. Unaweza ukachagua fungu la kufanya kazi bila kumjua Yesu. Unaweza ukachagua fungu la kukaa nyumbani bila kuja ibadani. Lakini kuna faida zake na kuna hasara zake. Sema amen. Sasa Martha alikaa anahangaika. Kuna watu wameimba sana. Huo wimbo ningeupata ungenipigia hata ubeti moja. Unaitwa nini ule wa cha ng'ombe? Tulia, si tulia. Tulia, tulia, tulia. Tulia sijui nini nini. Martha hangaika. Nena no nena nina. Ro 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 ro. Wangapi waliwahi kuusikia? Tulia, tulia tu. Nilikuwa nausikiliza baada ya kuwa nimemaliza kuandaa ujumbe, nikabidi ndio utafute. Nikawa nausikiliza, yani ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Niwaombe walimu wangu wa kwaya. Sasa hivi tunataka kuingia kwenye slogan zingine ambazo lazima tutunge nyimbo za sadaka, tutunge nyimbo za maombi, nyimbo ni nzuri sana. Kwa mfano wimbo alioimba wa pili ule, nimeusikiliza mpaka betri zikaisha. Huu wa juzi huu. Unaitwaje ule mlimba wa pili? Acha nimezunguka zunguka kote huko mlimba wa pili. Nini sio? Jumapili mmeshasahau. Koko kana na na na. Si ndio mlimba wa kwanza huu? Ndio wa kwanza. Ulikuwa na shtuka shtuka baba. Ule wa pili sasa. Kuokoka ti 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 ti. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu Martha anatufundisha sisi. Huyu Mariamu anatufundisha sisi. Kuna watu hawajui kabisa kazi za Mungu zinaendeleaje. Yeye ni mambo yake tu, wewe ni shughuli zako. Ngoja nikwambie, mwisho unafika, unakuja. Na hatuwezi kuwazuia watu kujenga, kulima, sijui kuoa na kuolewa, kuzaa na kufanya nini, kwa sababu hata Nuhu wakati anaingia ndani ya safina, haya mambo unayoyaona yalikuwa yanafanyika. Kwa hiyo kipindi tulicho nacho sio kipindi kama kule nyuma miaka 10 tuliyozoea. Ni kipindi kigumu sana, kinahitaji kuwa makini na kuchagua fungu lililo jema ambalo Bwana hawezi kukuondolea. Kwa mfano, kuhudhuria ibada, kuwa mwaminifu, ushirika wa meza ya Bwana. Lazima ujiulize, kwa nini mimi sishiriki meza ya Bwana? Maana yake sina umoja na ushirika na Kristo. Kwa nini sifanye hivyo? Kwa nini kazi ya Bwana nione? Niliwaambia hivi, Bwana akikubariki wewe, hata ukituwekea marumaru wala ukaweka nani ndani ya kanisa, ni sifa kwa Mungu na utukufu kwa Bwana. Haleluya. Nikasema hata wengine mnakotoka kuna wachungaji wenu huko. Ukichagua jambo lililo jema, wale wachungaji wenu hamwezi kuwaacha. Amen. Wala mtumishi wenu huwezi kumwacha, wala mchungaji wako huwezi kumwacha. Utayafanya yaliyo mema ili Mungu akupe kibali, kwa sababu unamsikiliza Yesu anasema nini. Martha yeye hakuambulia jambo lolote tofauti na kuhangaika na shughuli nyingi na utumishi mwingi. Lakini Mariamu aliambulia kwa sababu kila neno ambalo alikuwa analisikia alikuwa analiweka moyoni mwake. Na tuelewe, huyu Martha na Mariamu walikuwa na kaka yao, mnakumbuka alikuwa anaitwa Lazaro. Yesu alimfufua. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kutoka pale wanamkuta, hii ukisoma sura ya 10 ukaenda 11, wanamkuta Lazaro amekufa, yuko kaburini ana siku 4. Lakini Yesu alimfufua kwa sababu Alimpenda. Sema amen. Na Mariamu na Martha walikuwa ni mtu na ndugu yake. Lakini Mariamu alikaa akajiuliza, kama wewe ambavyo unaweza kukaa ukajiuliza. Tunaposema Martha alikuwa na utumishi mwingi, ni yale mambo ya mwili. Yaani yeye alikuwa anaangalia mambo ya mwili sana kuliko mambo ya Mungu. Na wapo watu wanaoangalia mambo ya mwili kuliko mambo ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo katika utumishi tuliopewa, katika utumishi uliopewa, unajua ulimpokeaje Yesu na unatakiwa uendelee kumfuata vipi. Haya tunayowafundisha ni mojawapo ya kukufanya uwe imara, umsikilize Mungu. Akikwambia nenda ukaombe, kaombe. Mungu anakuambia nenda katoe, katoe. Muliona binti yule mama moja hapa alisema, akasema ukipata nafasi gap la kumtumikia Mungu, fanya kama hautafanya. Alafu tunapomtumikia Mungu hatuhitaji kusifiwa. Sema amen. Ukimtumikia Mungu usisubiri kusifiwa. Sema ni mojawapo ya kazi ambayo Bwana amekupa katika wokovu wako uliookoka. Ukitoa zaka hakuna kusifiwa. Ukimnunulia sinani mchungaji hakuna vya kusifiwa. Ukimpeleka mchungaji Mbeya ni mojawapo ya kazi yako ambayo wewe unapoifanya Bwana anainuliwa. Nisikia mama mmoja anasema, mimi umenifurahisha mpiga vyombo suti. Sio kwamba wote wanafurahi ukisema neno hilo. Kuna wengine ndani ya mioyo yao wamejaa ghadhabu. Lakini wewe Bwana kama amekwambia fanya, fanya, na utaona watu wanakusapoti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Bwana inapotushukia, tumsikilize Yesu anasema nini. Baraka za Bwana zinapotuijia, tusimpe Mungu kisogo. Na waomba hata nyinyi mkifanikiwa katika maisha yako yote, umekuwa bilionea, umekuwa tajiri wa kawaida au wakati, hebu jaribu kumtumikia Mungu kwa mali zako, usimuache Mungu. Haleluya. Mimi namshukuru Mungu, toka nimeokoka sijaona hasara. Nikipita mapito najua Bwana ananisogeza pointi nyingine. Nikipita tabu na mahangaiko namwambia Mungu, najua kuna kitu umeniandalia. Sio lazima uandaliwe pesa. Amani pia katika moyo wako inaweza ikawa faida kuliko pesa wakati unaila kwa huzuni. Tunapopokea pesa, kitu cha kwanza ni waombe watumishi wa Mungu. Muombe Mungu. Umepata milioni 700, umepata milioni 500, umepata milioni 30, milioni 50, milioni 10, milioni 20. Unachotakiwa ni kutulia mbele za Bwana na hiyo pesa. Ukimaliza kutulia, Bwana atakuelekeza ufanye nini na nini usifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Martha akaghadhibika, akaona Mariamu hajamtendea haki. Kuna watu wanachukia unapomtumikia Mungu, wapo kwamba kwa nini huyu mtu anamtumikia Mungu. Watafanya kila njia ili wakuharibie mapenzi yako na Mungu wako. Usikubali, kataa, kwa sababu Mungu yuko kazini, atakusaidia. Niliwaambia juzi, ondoa mawazo ya kutegemea watu. Watu wanakufa, watu wanaasi, watu wanaondoka, lakini Mungu hakuna siku aliwahi kuondoka. Toka amemtoa Yesu, amezaliwa Bethlehemu ya Uyahudi, akazaliwa katika hori la kulia ng'ombe, mpaka leo akafa, akazikwa, alisulubiwa, amepaa, yuko mbinguni, hajawahi kuacha. Na alituhimiza na hakutuacha peke yetu, alituachia Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi wetu, anayeuhakikishia ulimwengu juu ya habari ya dhambi na hukumu. Kwa hiyo ukisimama, Bwana atasema pamoja na wewe. Lakini watu wakishapata pesa, kisogo, hana habari na Mungu wake. Nilikusii katika jina la Yesu, huko Tabora, huko Dar es Salaam, huko Morogoro, huko Mbeya, huko Shinyanga, unakaribia kustaafu kazi ya jeshi, unakaribia kustaafu kazi si ya walimu, ya nesi, mwambie Mungu, ninastaafu, lakini Bwana ninachotaka nikifanye Kabla ya mambo yote Bwana nikupe wewe. Utaona Bwana bajeti yako, pesa yako itaenda katika mpango wa Bwana. Usisubutu kula mpendwa, unajira mwenyewe. Unajua Mungu mimi huwa namshangaa. Mungu anataka vitu vidogo kwetu, na vile vidogo anavyovitaka hatuvitoi. Amen. Chagua fungu jema lipi? Uwe mwaminifu, uwe mwana maombi, uwe na upendo, hudhuria ibada, shiriki meza za Bwana, shiriki michango, shiriki kuitia kazi ya Mungu mikono. Niliwaambia hivi, sana sana nyinyi mkipata kazi, watu wa kwanza wa kipaumbele ni watu mlio nao waliookoka. Mtafutie kazi. Bwana, nimepata kibarua, njoo tufanye wote. Ndiyo kazi ya watu waliookoka. Amen. Nimepata sehemu fulani, nimepata gepu. Usiogope. Haleluya. Asifiwe Yesu Kristo. Niliwaambia tena tendo lingine, ndugu zenu wasaidieni ambao unaona ni wanyonge, wasaidieni. Chagua fungu lililo jema. Hata ukimpa shati au suruali kama ni uwezo wako, ni vizuri mno kuliko kunyamaza kimya. Wapendwa, mjue hivi vitu tutaviacha. Kuna wengine wamekufa walikuwa India, kuna wengine wamekufa walikuwa China, kuna wengine walikufa walikuwa nchi mbalimbali. Wameacha mali nyingi, wameacha pesa nyingi, wameacha magorofa, wameacha magari. Huo sio kujivuna. Kuwa na gari, kuwa na gorofa sio vitu vya kujivunia. Jivunieni kwanza utafute ufalme wa Mungu, ndiyo fungu lililo jema ambalo Bwana amekuandalia wewe. Haya mengine twazidishiwa. Wewe unafikiri wakiwemo kanisani watu 30 wenye kumjua Mungu kwa mali zao, kanisa haliwezi kuhangaika, watu hawezi kuhangaika, watu watakuwa na miradi. Kuna mtu mwingine anahitaji 200,000, wewe unamiliki milioni 100, kwa nini usimpe 200,000 ukamwezesha mtaji? Alafu siku moja atakushukuru na atakuombea. Niliwaambia mkipata pesa wawezesheni watu wapendwa. Kama unaijua biashara mfundishe yule mtu. Hakuna anayetaka umaskini. Hata mimi umaskini siutaki. Ni wa ajabu sana, siutaki. Nataka na mimi niwe tajiri. Ningetamani kuona watoto wangu nao wanatajirika. Ningetamani kuona ndugu zangu wanatajirika, kuwaona washirika wangu kanisani wanainuliwa kwa viwango vya juu ili Bwana apate kuwabariki. Haleluya. Kwa hiyo sisi wenyewe tukimuomba Mungu atatupa. Tuwe na moyo wa huruma. Martha kaambiwa lile jambo. Mariamu amechagua fungu lililo ambalo nini? Ambalo hataondolewa. Yako mafungu ya kuondolewa, sema amen. Viko vitu utakavyoondolewa, lakini ukizama sana kwa Bwana, Bwana hawezi kukuondolea. Atakulinda, atakupigania. Huyu Martha mimi namwangalia sana. Hata wakati Yesu anaingia pale, Lazaro ameshakufa. Martha anasema, yani ananuka sasa. Sisi ni watu wa Mungu, tunaifanya kazi ya Mungu tukiwa hai. Ukishakufa huwezi kuifanya. Kwa hiyo jinsi unavyopata nafasi ya kufanya jambo lolote, hata kufanya usafi kanisani, hata kupanga viti, hata kama ni kujenga, hata kama ni kutununulia uwanja kama huo, Bwana ana haja na wewe. Bwana amekuchagulia fungu lililo jema ufanye. Haleluya. Mtakuwa mnaona huyu anamaliza hili na mwingine anamaliza hili, tutabebana pamoja. Haleluya. Tulipokuwa na mke wangu pale nyumbani, watu walikuja, tukawekea mikono, tukasema Mungu tusaidie. Siku moja niliwaambia hapa, tumuombe Mungu alete matajiri, alete wenye pesa ili tuifanye kazi yake. Akileta wasio na hela, tunawakabidhi kazi ya kuomba, waombe wale watu wafunguke ili watoe pesa. Hatutajenga kanisa kwa maombi, tunajenga kanisa kwa kuwatia watu moyo wafunguke kwa maombi ili watoe pesa yao ifanye kazi ya Mungu. Tunahitaji tuwe na vyombo.
Tunahitaji tuwe na mambo mengi, tunahitaji tuwe na vitu ambavyo watu wengi hawajui. Bwana Yesu atusaidie. Tunahitaji tungekuwa na shule, tunahitaji tungekuwa na miradi. Maana tukiwa na miradi, hawa vijana wetu, mabinti zetu wataajiriwa katika kazi hii. Haleluya. Kwa mfano, mkiwa na hospitali watapatikana madaktari waliookoka. Madaktari waliookoka watawahitaji watu wengine wa kwenda kufanya kazi majumbani mwao. Madaktari waliookoka watahitaji kufuga mifugo, watachukua vijana. Kipaumbele cha kwanza unapokuwa na miradi, watafute jamii waaminio. Mali yako itatunzwa atakao unaiombea. Sasa hii mali haiwezi kuondoka, naiombea, naiombea. Amen. Wala Mungu wako hana mkono mfupi asiokoe, na sikio lake kwamba limewekwa pamba ni zito asikie. Atasikia ukimwambia tenda jambo lililo jema tu. Tena alimwambia amechagua jambo jema tu ambalo Bwana, ambalo ataondolewa. Ukichagua kuifanya kazi ya Mungu, Mungu atakuwa analeta, Mungu atakuwa anasaidia. Amen. Niliwaambia siku moja kwamba ukiweka pesa benki ni haki yako, wala hakuna dhambi. Ukiweka si miradi mingapi ni haki yako. Ukilima mashamba ni haki yako. Lakini katika haki yako ni lipi jema ambalo Bwana hawezi kukuondolea katika mali zako ulio nazo? Chagua. Niliwaambia siku ile watu wanaacha wachungaji wao wanateseka, anakwenda kusaidia watu baki. Mchungaji wako anapoteseka, kile kilio anacholia, wewe huwezi kupata amani kwa mali yako unayoila. Wala msiwabague. Wewe una mchungaji huko Shinyanga, huko Morogoro, sema amen, sema amen. Mujali, mpe chakula, mpe pesa. Asafi. Hivi mimi nitaogopa kuambia tusiende Mbeya? Lazima niwaambie, kwa sababu nyinyi mko mahali hapa, na mwajiri wangu ndiye mwajiri wenu, Mungu wangu ndiye Mungu wenu, Mungu anayenilinda ndiye anayewalinda nyinyi. Lazima tukubali kuifanya kazi ya Mungu pasipo vitisho. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nilisema siku ile mjomba wake na Nestori, nikawaambia watu hivi, ni ule mgandamizo wa Ibilisi, ni ule mgandamizo wa nini? Wa Ibilisi. Mtu mmoja anaweza kusafirisha mchungaji na mke wake wakaenda Mbeya wakarudi, kama watafunguliwa, kama watafunuliwa, kama akili yao itaondolewa utasi. Lakini unaweza kumwomba mtu 5,000 akalalamika mpaka kesho. Usilalamike. Kazi ya Bwana ni ulinzi ambao uko maishani mwako. Kazi ya Bwana ukifanya, umetengeneza makao. Juzi tulisoma kwamba mahali hazina yako ilipo ndipo na roho yako itakapokuwa. Tusiwe wanyimifu, tuwasaidie watumishi wa Mungu, tuwabariki. Wewe uko nyumbani, ni kitu gani kitakufanya wewe Emani au nani Emaya usiongee na mtumishi wa Mungu? Ni kitu gani kitakufanya labda umeambiwa 5,000 usichangie? Maana ukichangia 5,000 umemkopesha Mungu. Ipo siku moja Bwana atainua, sio lazima akupe hela. Na nilisema msichukue formula kwamba ukitoa hela lazima Mungu akupe hela. Unaweza kutoa hela Mungu akanyamaza, lakini ni formula yake, umbariki. Unaweza ukatoa hela ukabarikiwa kuliko kitu chochote. Haleluya. Ingekuwa kama mimi, Bwana Yesu asifiwe, ingekuwa kama mimi, usifurahi umekwama mambo hapo, unamwona mama mchungaji anasimama, hiyo 10,000 namaliza mchango. Unamwona mchungaji anasimama, hiyo mniachie mimi. Sio ni raha hiyo. Kuna kitu ambacho mpaka mfunguliwe macho muone. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Asifiwe Yesu Kristo. Haleluya. Niliwaambia siku moja katika kuchagua fungu lililo jema, kuna mama mmoja alitumwa kutoka Dar es Salaam, akatukuta tuko katika hali mbaya. Akasema, mchungaji wangu, mimi nimekuwa kijijini hapa mpaka nikaenda kuolewa. Kijana wangu umemfundisha kazi. Wangapi wanamfahamu ile chale? Kale ka kijana kale. Huyu anajua kaliamua kule kijijini, kanaleta mchele zile chenga, kanaleta na makongoro, tunapika tunakula. Lakini hivi leo Ukienda Mbagala, mimi niliingia pale, akasema mchungaji wangu amekuja, anamwambia mke wake, huyu ni mchungaji wangu, namwachia chumba, analia machozi. Nimekaa pale siku hizi. Nilipomaliza kijana yule, huwa namuombea kwa Bwana. Nilipomaliza yule kijana, kama hao wanakumbuka, akaniambia huwezi kwenda kwa mama yangu na wadogo zangu bila zawadi. Akanipeleka Kariakoo, akafanya shopping ya mabegi, ya nguo, ya vitenge, ya nguo za aina zote. Alafu akaniambia kama ungekuwa unakwenda kesho kutwa ungekwenda na ndege, lakini ngoja nikusindikize. Akachukua taksi, alikuwa hajanunua gari kipindi hicho, akaniweka mle, akanipeleka mpaka Ubungo, akanikatia tiketi, akaninunulia kuku, akaweka ukaangwa, nikaenda na furahi. Nikamwambia Bwana lazima akubariki. Leo anabariki mashamba Mtwara, anamiliki vitu vingi pale. Haleluya! Ni kwa sababu yeye alikuwa anafanya, anajua anachokifanya. Usifanye kwa kumkomoa mtu, usifanye kwa kutafuta sifa. Mtu wa Mungu aliye wa Mungu anafanya, alafu Mungu ndiye atajua. Oh my friend, Bwana anapokuwa kazini tuelewe. Niliwaambia watu hawa hata watatu hapa wakiamua, Bwana analeta hela. Lakini kama hujaamua kutoka moyoni, Bwana hawezi kukuletea hata hela ya nauli umsafirishe mtumishi wa Bwana. Ukiamua ukasema Bwana, ningetamani hao watu wasafiri. Nakumbuka kipindi cha nyuma nilikuwa naangalia, nilikuwa nikitaka kuondoka au tunakwenda nasema nyinyi si mashahidi, mlikuwa mnanunua mabegi mapya kwamba mchungaji ili weka nguo ili begi sio nzuri na kwenda nalo. Bwana, tiketi zako za ndege hizi hapa za kwenda kurudi. Hayo mambo yamekwenda wapi? Chagueni fungu lililo jema ambalo utaondolewa ukilifanya. Ketini miguu pa Yesu, usikilize Mungu anakwambia nini. Tumekuwa maskini kwa sababu ya unyimifu. Hivi kuna mtu anaweza kushindwa kununua hata kigae kimoja? Kigae ni shilingi ngapi? Kimoja tu. Lakini mtu utakuta amebunda, dirisha hili ni dogo kuliko pesa tunayopeleka kwenye matibabu. Watu hawagundui. Nilimwambia mtu mmoja, mwambie Mungu haya magonjwa sitaki, na kwa kuwa sitaki magonjwa, hela ninayopeleka kule, nimeamua kuifanya kazi ya Bwana hapa. Hizo hela za madaktari wanazokula, hela za kliniki sitaki. Nataka mimi Bwana unibariki, uniondolee ugonjwa katikati yako, maana Bwana ulisema utaondoa ugonjwa katikati yangu. Chagueni fungu lililo jema, hamtaondolewa. Leo kuna mtu anasema mimi hela zangu hazitoki. Sio zako. Sema mimi ni mnyimifu, sitatoa hela. Sio hela zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna mtu mmoja hapa, sio alitoa sufuria, ni nani hapa? Kuna mtu mmoja alitoa sufuria, wawili. Nani aliweza wahi kutoa sufuria hapa? Toka umetoa sufuria, masufuria yametoboka kwako nyumbani? Haijatoboka. Na mwingine alitoa sufuria. Jana nilikuwa nimetembelea watu wa Mungu, ananiambia mtumishi wa Mungu, ananiambia yule nani yule dogo Rubango, ananiambia jamani, jamani, nimepita kanisani, nikiingia pale nitakuwa mshamba. Niliondoka hamjaweka hata vigae hata lipu ndani mlikuwa hamjapiga. Leo nilipita pale nikachungulia. Nikamwambia na mke wake pamoja na watoto wake, Jumapili muje kanisani. Sio kukaa, alafu usiogope mchango. Haleluya. Amen. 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 Unapokuwa unachanga, unamtumikia Mungu, ndipo Mungu anainua baraka, anakupa. Usiongee na mtu mnyimifu, mkatie fyuzi. Wewe ongea na watu ambayo wana neema ya Bwana kuweza kubariki. Umeoa? Sasa usipotoa Mungu anakubariki. Unakuja kukumbana na mwanamke naye ni mcheza disco. Siku mbili siku tatu. Lakini ukiwa kwa Bwana, Bwana atakuletea, utatulia. Utampata aliye mwema, wala uhangaiki. Leo watu wa Mungu tuamke usingizini. Watu wa Mungu tuamke.
Changu, changu, changu. Tuache sema vya Bwana, vya Bwana. Tulisoma siku ile vitu vyote, Zaburi 20 ngapi ile? 24. Vitu vyote vinavyoujaza ulimwengu ni mali ya Bwana. Tumfanyie Bwana shangwe. Unaweza ukainu. Kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe. Niko kwenye programu ya kuweka umeme humu. Tutaweka umeme ili tuwe tunakesha, wenye kuleta magodoro walale humu, watakuwa wanalala. Tuweke umeme pangae pote. Lakini umeme nimekuja kuangalia laki ngapi? 700,000. Nikaona ni hela ndogo, kwa sababu wewe hutaacha kuchangia. Kuna vifaa mpaka vya shilingi 500, kuna vifaa mpaka vya shilingi 200, utashindwa 200. Bwana Yesu asifiwe. Aliyepewa vingi vitatakwa vingi. Kama unaweza kuchanga 500,000, alafu unasema mchungaji niachie wiring yote mimi namaliza, 700,000 ni kitu gani? Na ninakwambia hivi, tunapokwenda kwenye mfumo ule wala hamtachanga. Bwana atainua mtu, atasimama mwenyewe asema namaliza kazi hiyo. Namaliza kazi hiyo, naomba mniombe. Tunasema Bwana uliowaita. Mnaimbaga nini? Bwana uliyewaita. Wachungaji wako eh? Watakatifu wako wawe mi. Wewe hata utembee wapi, ufanye biashara yako, kama haina Mungu ni bure. Ni bure. Lazima Mungu kwanza, alafu inafanya. Tusingejenga jengo hili kama tungefanya upuuzi wa kubaki tunashangaa. Lakini Bwana yuko pamoja nasi. Amebariki watu wanapaki magari, amebariki watu wamejenga majumba. Kwa hili mlilolifanya, Mungu amefungua milango. Kwa zamani tulikuwa tunapaki hata baisikeli hapa. Nakumbuka, unakumbuka baisikeli alikuwa anapaki mtu huyu. Wangapi wanakumbuka? Mzee Samson Ngega ndiye alikuwa anapaki bashisha hapa. Akana madigadi anakuja na kapaki, tunaona hii baisikeli. Akaja wa pili, nani anajua? Akaja Biona Busha. Ile baisikeli yake nikaibatiza jina, nikaita Alibaga ya Aligwe Yanga. Hii ni Alibaga ya hii baisikeli yako. Kwanza leo akija na shangaa, watu wa Mungu wamejitoa, watu wa Mungu walikuwa na umoja, hawakuwa na fitina, watu wa Mungu walijaa neema nzuri, watu wa Mungu walisaidiana, watu wa Mungu walitembeleana, watu wa Mungu waliombeana. Leo kufika mtu akuombee, hey, hey, hey. Kwanza kuna mwingine anakutakia mema na kuna mwingine anakutakia mabaya. Tuchague mambo yaliyo mema, tuifanye kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ikifanyika, hata malaika wa mbinguni wanashangilia kwamba Mandu pale watu wanafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Bwana ikikujalia katika biashara zako, neema ya Bwana imekujalia katika kazi yako, lazima Mungu afanye kazi, kwa kuwa kile kitu ambacho unakihitaji mbele za Bwana, Bwana anaweka tiki. Unajua mtumishi wa Mungu Emai alipoongea siku ile, mimi nililia mpaka nikajiuliza. Kuna siku moja mimi na mke wangu tulikaa, sema lazima huyu kijana tumuombe. Alipoongea lile neno, wangapi wanakumbuka? Kama machozi ya alisema mimi ni wakusindikiza tu watu wanapata watoto. Nasindikiza tu, ukimsindikiza meza mwaka na mtoto. Iliingia sana kichwani nikafikiria. Lakini hakukata nini? Na angekubali kukatishwa tamaa, hata Yesu angemwacha. Watu wanamwacha Yesu mapema sana kwa kutofikiri. Usimwache Yesu, kaeni magotini pake, msikilize anasema nini kupitia neno lake. Msikilize Yesu anahitaji nini kwako. Usije ukasema mimi sijui na mimi nitapataga. Utapata. Utapata. Tunaombea vijana wote, tunaombea kina mama, mabinti wote wafanikiwe kulingana na jinsi ambavyo wanahitaji. Neema ya Bwana ikiwashukia, baraka za Bwana ikiwashukia, watu wakaja wakamlilia Bwana, wakasema Mungu anatamka, Bwana tunaomba utuinue, Bwana tunaomba utufanikishe katika mipango tulionayo, Bwana tunaomba ubariki watoto wetu, tunaomba ubariki wajukuu wetu, tunaomba, yani maneno ya faraja ambayo yana nguvu kumwendea Mungu. Hata Mungu akisikia anajua hao watu wanaomba kutoka ndani, sio wanafiki. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi wakati unafikiri wakati Yesu anaingia Bethania haikuwepo miji mingine? Silikuwepo. Lakini aliingia pale, wakamkaribisha, akakaa. Mmoja akawa mjanja, akamsogelea, akaketi magotini pake, anasikiliza kila Yesu anachokisema, anapokea. Alafu umesahau huyu, sijui mnajua kwamba huyu aliwahi kumpaka Yesu nani? Jamani, ngoja tusiende kama katapila. Ngoja. Ngoja. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Bwana makofi kwa sababu neno hili nayotafuta. Yohana 11 mstari wa kwanza anasema, basi mtu mmoja aliyekuwa wezi Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake, ndiye Mariamu aliyempakaa Bwana Mariamu akamfuta miguu kwa nywele zake. Umeiona eh? Unapomfanyia jambo Yesu. Unakumbuka Yuda alilalamika. Yuda akasema vipema, lakini amesahau alikuwa anakaa na mkoba na fedha. Maisha yetu haya tulio nayo, tukifata maneno ya Mungu ni vyema kubarikiwa. Ni chepesi kupokea nguvu ya Mungu. Tuangalie wanaotuzunguka, tuwasaidie, tusaidiane. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu hajajenga nyumba, unamsaidia hata kumsaidia nusu ya kodi, utafanya kosa. Unamuona kijana na bidii na wewe unayo pesa, muite umwezeshe, umepanda. Haleluya. Niliwaambia juzi, simulisikia? Mwenye kusikia alifanya nini? Nasema tuwaangalie wanaotuongoza. Mwanafunzi amshirikishe mkufunzi wake. Kama ni Busweru, kama ni Tabora, kama ni Shinyanga, washirikishe wachungaji hao mahali ulipo. Sio muone mgeni tu ndiye amekuja ndio unachangamka tu. Usipomwangalia, anasema kama huyu naye muona umtendee mambo. Yeye Mungu wa mbinguni siye muona, utamfanyia nini wewe? Muamke katika usingizi. Na sisi tufanyike kuwa walimu. Tuwafundishe wasiojua ili wajue. Leo ukiwauliza wamama, mimi nasikitika. Wamama ukija Jumanne ukuti mtu, lakini tumeanza uamsho, revival, uamsho, ili wamama muhudhurie ibada, miji yenu ikae salama. Nyinyi ndio wenye maombi, ili waume wenu ambao hawajaokoka wapate kuokoka. Tuishi maisha ya utaua. Tunaingia kanisa, kwani tukiingia saa 10 tukatoka saa 12, shida iko wapi? Tumemuomba Mungu, tumempa shida zetu, tumemtwika fadhaa zetu, tunamaliza, tunatenda yaliyo ya Bwana. Sema amen. Na Bwana akikuchagua, maana yake unatakiwa uwe na roho ya Mungu ndani yako. Biblia inasema yule mfalme akasema, tumpate wapi mtu mwenye roho wa Mungu ndani yake kama Yusufu? Alimuona Yusufu ana roho ya Bwana ndani yake. Leo tungekuwa tunajivuna, tumpate mtu kama Margaret wapi mwenye roho wa Bwana ndani yake? Tumpate wapi mama Piganio ambaye ana roho Bwana ndani ya moyo wake? Tumpate wapi Emaya mwenye nguvu? Sasa tungekuwa tunajivuna hivyo. Watu wajivunia magari, farasi, nyumba, biashara. Tujivunie kwa sababu Mungu ni Bwana. Unakumbuka wale watu amekwenda huko, pepo zikaanguka ovyo, zikawati. Akasema msisahau kwamba pepo wanawatii, wala msijisahau. Kitu cha kuangalia sana, je, majina yenu yameandikwa mbinguni?
Sisi ndio watu wa kupindua ulimwengu. Sisi ndio watu wa kuliombea kanisa. Sisi ndio watu wa kulipeleka neno la Bwana kokote kule. Kuna watu wanatamani waokolewe, hakuna wanaowaendea. Tuizunguke miji na miji, vijiji na vijiji, wagonjwa waponywe, ishara na maajabu na miujiza vitendeke, Bwana atukuzwe. Utamuona Mungu anasimama katikati yetu, anatubariki, anatuongeza miaka ya kuishi, anainua watoto wetu, anainua mipango yetu. Haleluya. Nimesema hakuna anayekubali mtoto wake au ndugu yake awe maskini. Wote unapoomba unaweza kukuta, naomba mtoto wangu Mungu mpe kazi. Hey, Mungu wa mbinguni, naomba mwanangu ajenge nyumba, naomba mwanangu pamoja na mke wake waweze kushinda katika vita hii tuliyo nayo. Leo watu wa Mungu wamesinzia. Watu wa Mungu hawataki kuambiwa iliyo kweli. Watu wa Mungu hawataki kumtumikia Mungu kwa nguvu zao na mali zao. Hebu tubadilike. Amen. Wala usiogope kwamba wewe ni maskini. Anza hatua za kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Ukifuata haki zake zote, utamuona Mungu anakubariki. Hata kama biashara ndogo ataibariki. Hata wakiinuka watu kukuharibia, hakuna atakayekuharibia. Kristo yuko ndani yako na wewe uko ndani yake. Lolote utakaloomba atafanya. Mungu akubariki. Simama, nataka tuombe.